Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu, hapa namzungumzia bibi ya DJ Omar Kopa, nguli ya muziki umetoka Tarabu huko visiwani Zanzibar bana, kumjibu kwa vitendo mamake na Diamond. Hapa namzungumzia Bi Sandra bana aka Mama Dangote. Hii ni baada ya taarifa kuenea kwa mitandao ya kijamii kwamba Zuchu soon as possible huenda akawa sio msanii tena wa Wasafi. Kwa mujibu wa kurasa rasmi ya mwanadada Zuchu kupitia kwenye bio yake bana, ameamua kufuta utambulisho wa yeye kuwa msanii wa Wasafi, jambo ambalo kiukweli limeleta mshangao mkubwa sana kwa baadhi ya mashabiki kutaka kuelewa kwamba kwa nini ambacho kinaendelea baina ya Zuchu na Diamond, au labda wanatafuta tu trending, kwa sababu sio kitu cha kawaida kuona Zuchu ameamua kufuta utambulisho kwamba yeye sio msanii wa Wasafi, hali ya kuwa tunafahamu ya kwamba ana mkataba na Wasafi, na kama inavyofahamika kwamba ukiingia Wasafi huwa wanakusaini miaka 10, na mpaka hivi sasa bana Zuchu hajatimiza ile miaka 10 ambayo kwa bwana mkubwa Diamond. Sasa imekuwaje iwe rahisi tu hivi afute huo utambulisho? Lakini pia tulisikia siku ya juzi hapa bwana mkubwa Mbosso naye pia aliomba kuondoka Wasafi. Sasa kuna nini ambacho kinaendelea Wasafi? Kuna nini ambacho kimekumba Wasafi mpaka kufikia hatua hawa wasanii bana kuonekana kwamba wana mpango wa kuondoka Wasafi kumwacha bwana mkubwa Diamond, au labda Diamond hawalipi stahiki zao hawa wasanii vile ambavyo mikataba inavyotaka, na ndio maana hawa wasanii wanaamua kutaka kuondoka Wasafi? Ni swali ambalo baadhi ya mashabiki wamekuwa wakijiuliza sana. Sasa siku ya jana kwenye moja interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania, mama yake na Zuchu, bana mzungumzia bibi ya DJ Omar Kopa, nguli ya muziki umetoka Tarabu huko visiwani Zanzibar bana, imeonekana kwamba kama vile ametuma salamu kwa mama yake na Diamond, kwa sababu yeye ndiye ambaye inaonekana ni miongoni mwa wale ambao wamekuwa akipiga sana vita Zuchu kuendelea kuwa na bwana mkubwa Diamond, na huu uamuzi wa Zuchu kuamua kufuta utambulisho kwamba yeye sio msanii wa Wasafi ulitokana na bwana mkubwa Juma Lokole juzi kati hivi kuzungumza kupitia kwenye kipindi chake cha Mashamsham hapo Wasafi FM. Alizungumza kusema kwamba Zuchu amekuwa akiforce, Zuchu amekuwa akimforce Diamond afunge naye ndoa, Zuchu amekuwa akiforce mahusiano kwa Diamond, mpaka kufika mbali zaidi bwana mkubwa Juma Lokole kumuita Zuchu king'ang'anizi, kauli ambayo alishia kuizungumza hata mwanadada Mange Kimambi. Kwa hiyo yote haya imeonekana kwamba kama vile Juma Lokole ametumwa na familia ya bwana mkubwa Diamond, lakini pia ametumwa na Diamond ili waweze kumchafua Zuchu kumtoka jamii, na ndio maana Zuchu kama vile alimind hivi kummind bwana mkubwa Diamond kusema kwamba Diamond yuko kimya, kwa maana kwamba anafurahia kitendo cha Zuchu kudhalilishwa kwa mtoto jamii. Lakini pia kipindi fulani hivi Zuchu alishia kuweka wazi kusema kwamba Diamond amekuwa akitumika na familia yake, lakini pia Diamond amekuwa akitumika na watu ambao walikuwa wakimchukia mwanadada Zuchu ili aweze kumchafua kwa mtoto jamii, kutokana na Zuchu kuonekana kwamba kama vile amekuwa king'ang'anizi hivi kwa bwana mkubwa Diamond, kama vile amekuwa akimforce mapenzi. Na ikumbuke tu kwamba Zuchu alishia kuweka wazi kusema kwamba yeye ni mwanamke na yeye huwa anatongozwa na hakuna mwanamke ambaye anamtongoza mwanaume. Bila shaka Diamond amemtongoza Zuchu. Sasa kama Diamond alimtongoza Zuchu naye katika mahusiano, iweje hivi sasa ionekane Zuchu ndiye ambaye amekuwa akimng'ang'ania Diamond? Na mara kadhaa Zuchu alikuwa akitangaza kusema kwamba anaondoka kurudi nyumbani kwao. Baadaye tunaona Diamond anamuomba msamaha, na hata mwenyewe Diamond alishawahi kuthibitisha kusema kwamba Zuchu ndiye sehemu yake ya maisha na Zuchu amemvumilia vya kutosha. Hakuna mwanamke ambaye amemvumilia kama mwanadada Zuchu. Sasa haya yote yalitokea wapi? Kwa hiyo mamake na Zuchu bana kwenye interview alizungumza kwa uchungu sana kuona kwamba kama vile mamake na Diamond naye pia anachangia, lakini pia anasupport juu ya ambaye amekuwa akiendelea kutrend kutoka jamii, na ndio maana mamake Zuchu amesema ya kwamba yeye ndiye ambaye alimpeleka Zuchu pale Wasafi, na yeye tayari ameshatuma maombi kwa bwana mkubwa Diamond ili aweze kuterminate mkataba na mtoto wake, ili mtoto wake awe msanii huru, kwa maana kwamba ameshachoka, kwa sababu baadhi ya mashabiki, lakini pia mamake na Diamond anaona kwamba endapo kama Zuchu akiondoka labda WCB ataishi maisha magumu, lakini mamake na Zuchu amewatahadharisha tu baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimchukia Zuchu, ikiwemo mamake na Diamond, kusema kwamba Zuchu alizaliwa kwenye umaarufu, kwa maana kwamba alizaliwa kumkuta mamake Khadija Omar Kopa tayari ameshakuwa maarufu. Kwa hiyo yeye sio ulimbukeni wa maarufu. Kwa hiyo haya yote ambayo amekuwa akiyapitia mtoto wake kama vile amemchosha hivi mama yake. Kwa hiyo ameomba Zuchu aterminate mkataba, na mama yake na Zuchu alitoboa siri kusema kwamba mkataba ambao amesainishana Zuchu na Diamond sio mkataba wa makaratasi kama wanavyofahamu wao, ni mkataba ambao yeye alimuombea tu Zuchu pale Wasafi, kwa maana kwamba aendelee kufanya kazi pale Wasafi ili aweze kukuza kipaji chake. Kwa hiyo hata hii swala la kuterminate mkataba halitaweza kuwa gumu, kwa sababu ni mkataba wa mazungumzo tu ambao aliufanya yeye na Diamond. Kwa hiyo muda wote na saa yote Zuchu akichoka kuwa Wasafi ataondoka Wasafi, ndio hiki ambacho kimeonekana hivi sasa, kwa maana kwamba Zuchu ameamua tu kuterminate mkataba kwa sababu hakukuwa na mkataba wa maandishi baina ya Zuchu na Diamond. Ni kauli ambayo amezungumza mama yake na Zuchu, hapa anamzungumzia bibi ya DJ Omar Kopa, nguli ya muziki ametoka Taarabu kwa Zanzibar bana, kama vile kutuma salamu kwa mama yake na Diamond kwamba sasa Zuchu anaondoka Wasafi, anaondoka kwenye maisha ya Diamond ili wabaki kufurahi, kwa sababu amekuwa akimchukia Zuchu bila sababu zozote, kwa maana kwamba yeye kama mama isingekuwa rahisi kuweza kumzungumzia vibaya kwa mtoto jamii Zuchu, kwa sababu Zuchu alikuwa katika mahusiano na mtoto wake. Sasa mama kumuingilia mwanao kwenye mahusiano ni swala ambalo limekuwa likitutatiza sana kwenye mitandao ya kijamii. Alizungumza bibi ya DJ Omar Kopa kuonesha kwamba ni namna gani ambavyo amemind kummind mamake na Diamond, na ndio maana amemtumia salamu hizo. Kwa hiyo mpaka hivi sasa bana, za chini ya kapeti zinaeleza kwamba wasanii wawili hapo WCB ikiwemo Mbosso pamoja na mwanadada Zuchu watatangazwa kwamba ameondoka soon as possible, na hata ukipitia kwenye ukurasa rasmi wa Mbosso naye pia amefuta utambulisho, amefuta picha zote ambazo alishawahi kuposti akiwa WCB, lakini bado kwenye bio yake ina utambulisho wa Wasafi, na ni swala ambalo linaweza likafutika tu kama alivyofanya mwanadada Zuchu, kwa sababu naye pia Zuchu amefuta utambulisho kwa udhihirisho kwamba soon as possible tutapokea taarifa ya kwamba Mbosso Khan na mwanadada Zuchu sio wasanii tena wa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ni jambo ambalo kikweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Sasa wewe mpenzi Football Media, nini ambacho unakiamini kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea? Unahisi kwamba ni hiki kitu ambao ameitengeneza ili iweze kutrend timu nzima ya Wasafi, au unaamini kwamba ni kweli mama yake na Zuchu amemind mpaka kumtumia salamu mama yake na Diamond ya kwamba ametuma maombi ya kumuondoa mtoto wake Zuchu ili Diamond abaki kwa amani na mama yake, au unahisi tu kwamba ni kiki tu ambazo zinaendelea? Lakini pia unaamini kwamba kweli Mbosso Khan atakuwa msanii huru, kwa maana kwamba Diamond atamsamehe bwana mkubwa Mbosso Khan pesa zote hizo, kwa maana kwamba aweze kuterminate mkataba? Baada ya kudrop comment hapo chini kwenye comment section, tutapitana na video hiyo comment yako. I hope umeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo pengine kada mko na trend Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe. Ulikuwa nami mwanzo mpaka tumefikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more up.